Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi katika siku hii ya leo ambayo Mungu wetu ametujalia kututunza na kutuhifadhi mpaka kutuamsha salama na kuiona siku njema ambayo Mungu ameifanya, ambao sisi wajibu wetu ni kumshangilia Bwana na kuifurahia siku ya Bwana aliyotupatia. Maana maandiko anasema kwamba hii ni siku Bwana aliyoifanya, ebu na tushangilie na kufurahi katika hiyo. Kwa hiyo tuna wajibu wa kufurahi na kushangilia katika siku ambayo Bwana ameifanya. Bwana wetu Yesu asifiwe. Na moja ya mambo yanaweza kutimiliza furaha yetu katika siku aliyoifanya Bwana ni kusikia mapenzi ya Mungu ni nini kwetu katika siku hiyo. Haleluya! Kwa Mungu katika asubuhi ya leo anataka kuzungumza mapenzi yake kwetu katika siku ya leo na katika siku zijazo. Tutasoma katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17 na mstari wa 17 kwenda ule wa 27. Maandiko yanasema, ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Ukampelekea akida wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu yao. Basi Daudi na watu wote wa Israeli walikuwa katika Sauli, narudia, basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru, akafika penye magari. Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Filisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemua Mfilisti huyu na kumwondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Na watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ujumbe ambao unataka kuusema katika asubuhi ya leo ni ujumbe unaosema kwamba siku ya kuinuliwa ikifika, mambo mawili yatatokea. Narudia, siku ya kuinuliwa ikifika, mambo mawili yatatokea. Ndio ujumbe nataka kusema, na mimi nataka usikilize kwa makini, hasa hasa hayo mambo mawili niliyo tayari kuyasema yanayotokea, na lazima muwe makini kuyagundua wakati kuinuliwa kwako kukifika. Ukimisi na kuinuliwa kunachelewa. Ukimisi, ukikosa kugundua mambo haya mawili yametokea na Mungu anataka kukuinua na wewe ukachelewa kugundua, umemisi, hiyo imepita. Utasubiri kuinuliwa wakati mwingine. Kwa hiyo utachelewa, hautainuliwa muda huo, utainuliwa wakati mwingine, lakini sio wakati huo, kwa sababu umemisi mambo ambayo yalikuja ili yakuinue. Jambo la kwanza ambalo hutokea muda wa kuinuliwa kwako ukifika, linatokea jukumu maalum. Muda wa kuinuliwa ukifika, lazima kunatokea jukumu maalum. Watu hawainuliwi wakati mwingine na maombi tu. Mara nyingi sisi wahubiri tunawaombea watu wainuliwe, jambo ambalo si makosa, ni vizuri sana, tunafanya vizuri, lakini tunapowaombea Mungu awainue, maana yake tunataka kuwa connect na maarifa ya kugundua nyakati za kuinuliwa zinapofika ufanyeje. Ndio hasa hasa tunafanya. Kama kuna mtu huwa tukiwaombea watu wainuliwe, anaamini tu kuinuliwa kuna kuja kwa sababu yeye atakwenda kutulia mahali fulani, ameamini maombezi yamefanyika, na halafu kuinuliwa kutakuja ghafla kama kitu tu kimemshukia na kumdondokea. Huyo mtu haelewi kwa nini tunawaombea, wala haelewi maana yetu ya kuwaombea. Maana yetu ya kuwaombea muinuliwe, tunawaombea ili saa ya kuinuliwa ikifika, akili yako ifanye kazi na Roho Mtakatifu aweze kuuisha ufahamu wako, akupe kugundua nini ufanye, fursa ya kuinuliwa imetokea. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Huo ndio usahihi wa maombezi yetu tunapoombea watu wainuliwe, tunaposema njoni, tuwatamkie matamko ya kuwainua. Tunachofanya ni hicho, wala sio kile unachodhania wengine wanachokidhania kwamba unamaliza kuombewa unakaa mahali halafu kuinuliwa kuna kudondokea kama jiwe. Hilo sio hata kidogo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jambo la kwanza hutokea kuinuliwa, saa ya kuinuliwa kikufikia, kuna jukumu litazaliwa, linatokea tu. Saa ingine jukumu hata hukulitarajia, halipo katika utaratibu wa majukumu yako ya siku kwa siku, lakini la kuijia tu na linakutaka wewe ndio ulifanye, na kama hauko makini utasema hii sio sehemu ya kazi yangu, majukumu yangu ya siku kwa siku hayahusishi hili. Na watu wengine inawatokea hivyo, wanakataa fursa za kuinuliwa kwa sababu ya kujielekeza kwenye mazoea. Mimi kazi yangu ni hii, inanitaka hiki, kwa hiyo hii nyingine si jukumu langu, hili ni jukumu la watu wengine. Kumbe Mungu analeta mbele zako kwa sababu kuna jambo anataka litokee jipya kwenye maisha yako. Anamtuma kama ni mwajiri wako alilete hilo kwako, hata kama si sehemu ya majukumu yako ya kila siku katika kazi zako. Anaweza kusababisha hata mchungaji wako akakupa jukumu ambalo kwa kweli si sehemu ya majukumu yako ya siku kwa siku. Anaweza kusababisha mtu yoyote au mazingira yote yakajitokeza. Saa ingine sio mtu anakupangia, ni mazingira yanakuingiza kwenye jukumu ambalo kwa kweli si jukumu lako, lakini mazingira yanajicreate, yanajiumba yenyewe, halafu yanakukutanisha na jukumu, na halafu limekosa mtu wa kulifanya, na wewe ndio uko hapo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Hakuna mwingine analifanya na ni la muhimu lifanyike, na wewe ndio uko hapo, na unafanyaje? Kumbe Mungu ametengeneza mazingira hayo kwa sababu anataka kukupromote muda huo. Saa ya promotion ikifika, kunatokea responsibility, kunatokea jukumu, kunatokea wajibu ambao ndio utakaokuwa unasababisha, unachochea, unazaa kuinuliwa kwako endapo utaufanya. Kama ni tatizo, endapo utalitatua. Si jukumu lako kutatua matatizo ya namna hiyo, lakini kuna tatizo tayari na linatakiwa litatuliwe, na hakuna mwingine yupo na hakuna wa kulitatua, ni wewe upo hapo, na saa ingine hakuna hata anayekwambia fanya, lakini liko hapo, unaliona na linatakiwa kwa kweli tatuliwe, vinginevyo kuna mambo yanaharibika. Sasa ukiwa na akili ukasema hili ni fursa yangu, kalitatua, linakutambulisha na tayari unainuliwa. Kwa ndicho kilichomtokea Daudi. Yeye ni mchunga kondoo, ndio hasa jukumu lake la kila siku, lakini katika mazingira ambayo si majukumu yake ya siku zote, na wala si yeye peke yake alikuwa nyumbani, maana mzee yule ana watoto wanane, wawili watatu, sijui walikuwa watatu au wawili wako vitani, sawa, lakini kuna wengine kama wanne hivi wapo nyumbani.
Bado mzee Yese anatuma Daudi ambaye naye ana jukumu lake lingine la kuchunga kondoo. Wale wengine walioko nyumbani ambao majukumu yao hayajulikani vizuri hawatumwi. Kuna wengine wako jeshini, hao inajulikana. Sasa anasema chukua zawadi hizi, vyakula hivi, wapelekee ndugu zako kule vitani, na halafu na yule mkuu wao wa kikosi chao pia naye mpelekee hizi zawadi pia. Akaenda akaacha mchungaji wa muda, akamachia kondoo, halafu yeye akaenda. Amefika kule, alikuwa amepewa jukumu ambalo kwa kweli si lake, na watu wa kulifanya pia hakuwa peke yake, wengine wangeweza kulifanya na walikuwepo, lakini amepewa. Kumbe ni jukumu la kumpromoti. Lakini afika kule tena akuta jukumu lingine, kuna Mfilisti anatukana watu, kuna jukumu la kupigana la mtu wa kupatikana kupigana naye, na halafu hakuna anayejitokeza. Ni kama ni jukumu limekosa mtu, lipo, ni la muhimu, linahitajika. Watu wako wanatukanwa, Mungu yuko anatukanwa, na jeshi la Mungu linatukanwa, hakuna mtu wa kuchukua hatua. Jukumu, hatua inahitajika, lakini nani achukue hatua? Hakuna. Mara Daudi huyu hapa, Daudi anakutana jukumu hilo kwamba kuna jukumu liko la kupiga Mfilisti na kumuua, lakini halina mtu. Sasa nafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi akajikuta tayari jukumu moja ambalo si lake kwa kawaida limemzalia jukumu lingine ambalo nalo si lake kwa kawaida, maana yeye sio mwanajeshi, ni mchungaji wa kondoo. Yeye sio mwanajeshi na hajasajiliwa jeshini, ni mchungaji wa kondoo. Lakini kuna jukumu hapa la kijeshi, wanajeshi wote hakuna anayelitekeleza. Sasa liko hapo mbele yake, linatakiwa kutekelezwa. Kwa hiyo majukumu yanaweza kutokea ya kukupromoti ukiwa hujajaliwa ufahamu wa kugundua fursa za kupromotiwa za kuinuliwa zinakupita kwa sababu hujui kugundua nyakati za kuinuliwa zinapokujia, nini kinazaliwa? Linazaliwa jukumu. Cha pili kinachozaliwa ni adui wa kusababisha uinuliwe. Muda wa kuinuliwa ukifika, hakosekani mtu wa kuwa mwiba kwako, mchokozi kwako, mtu wa kukuudhi tu mara kwa mara, mtu wa kukupinga mara kwa mara, mtu wa kukupiga vita mara kwa mara. Na ile ndiyo hasa hasa, nayo ni njia nyingine ya pili ya kukufanya uinuliwe. Namna utakavyohando yule mtu, namna utakavyohando vile vita, utakavyosimama katika ile vita, namna utakavyoshughulikia ule upinzani, namna utakavyotenda na busara utakayoitumia itakutoa level moja, itakutambulisha. Nguvu utakayotumia itakutambulisha. Namna utakavyofanikiwa kuvuka jambo hilo itakutambulisha, itakufanya uende level moja, utoke level moja kwenda nyingine. Muda wa kuinuliwa ukifika, lazima tokee Goliati. Goliati hayupo ili uanguke, Goliati yupo ili uinuke. Daudi alipojua Goliati ni kwa ajili ya kumwinua, alimkabili hata kama waliostahili wameshindwa. Yeye ambaye hakustahili alienda na alimpiga na akamua na akainuliwa. Muda wa kuinuliwa ukifika, lazima atokee Yuda Iskariote akusaliti. Lazima muda wa kuinuliwa Yesu ili ainuliwe apate jina lipitalo majina yote, Yuda Iskariote ilikuwa lazima. Lazima miongoni mwa 12 atokee Yuda Iskariote, akubaliane na shetani, aende akafanye dili ya kumwangamiza Yesu. Kumbe ndio kuinuliwa kwake. Bila Yuda Iskariote Yesu asingeinuliwa kupewa jina lipitalo majina yote, kwa sababu asingehukumiwa. Alihukumiwa kwa sababu kuna mtu aliyemsaliti. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini pia lazima tokee kuhani Kayafa na wenzake wa kuhukumu kufa, wa kushtaki kwa uongo.
Lazima kina Kayafa watokee wakakushtaki kwa uongo. Wale wanapokushtaki kwa uongo, uongo siku zote unakuja kuferi, na siku uongo unapoferi ndio siku umeinuliwa. Maana uongo mara zote unaweza kuonekana kuwa kwenye chati nzuri kwa muda mfupi, lakini uongo hawezi kuwa kwenye chati permanently, si wa kudumu. Kuna siku uongo unaferi, na siku uongo ukishaferi, haki yako ikasimama, umeshainuka tayari. Lazima atokee Pilato. Pilato akae kwenye kiti cha enzi aseme hata kama hana makosa jamani, ila namhukumu akafe. Yeye mwenyewe anakiri, anasema hata kama hana makosa, naona hana makosa, lakini hata hivyo natoa ruhusa afe. Mtu ambaye kwa kweli anajaribu kujipendekeza kwa watu anaweza pia akakusaliti, maadamu tu ni mpango wa Mungu uinuliwe. Siku ya kuinuliwa ikitokea, lazima njaa ya miaka 7 Misri itokee, ndio Yusufu nainuliwa. Yusufu huinuliwi hivi hivi mpaka kutokee ndoto ambayo ni challenge inayotabiri miaka 7 ya njaa. Ile miaka 7 ya njaa ndio inakuinua Yusufu. Utadiri vipi na miaka 7 ya njaa? Hiyo ndio inakuinua Yusufu. Ili uinuliwe, lazima Hamani atokee akufanyie njama za kufa, na hizo hizo njama ndizo Mungu atazitumia kukuinua. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa mambo mawili hutokea siku ya kuinuliwa ikija, jukumu maalum linatokea. Siku ya kuinuliwa ikija, upinzani maalum, adui maalum, usaliti maalum, vita maalum vinatokea. Hayo mambo mawili ukiwa na busara ya kugundua, ukajua vizuri unafanyaje kwenye hayo mambo mawili, umetoka. Na Mungu akubariki sana asubuhi ya leo. Amen. Baba mwema, naomba niseme asante kwa sababu ya message hii ambayo Bwana umetusaidia, inaweza kututoa hatua moja kwenda nyingine, toa level moja kwenda nyingine. Naomba wote walionisikia uwajaze hekima, uwajaze maarifa kuelewa kitu hiki Bwana. Watu hawatapishana fursa zao na utawainua wote katika jina la Yesu. Amen.